Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Hatimaye lile jambo kubwa ambalo klabu ya Simba walikuwa wanalizungumzia wamelikamilisha. Wengi tulifahamu labda kwamba anatambulishwa kocha, lakini hapana. Klabu ya Simba hatimaye imemtambulisha mshambuliaji kutoka ndani ya klabu ya Zanaco ya huko Zambia, na si mwingine ni Moses Phiri. Moses Phiri, mshambuliaji ambaye ni hatari kweli kweli, ameweza kutambulishwa na klabu ya Simba. Fahamu pia klabu ya Simba waliweza kuposti kwa kuandika mkombozi amefika kutuliza dhoruba leo saa 3:30 usiku kupitia Simba app tutaweza kumtambulisha. Na kweli muda ulipofika klabu ya Simba wameweza kumtambulisha Moses Phiri kwa kuandika maneno haya: Moses Phiri ni mnyama, karibu kwenye familia ya timu kubwa Afrika Mashariki. Ya maana kwamba jambo limekamilika. Klabu ya Simba wamekamilisha usajili mkubwa wa mshambuliaji Moses Phiri, mshambuliaji ambaye ana vitu vingi kweli kweli. Nikwambie tu kwamba Moses Phiri kwenye historia yake ya soka ni moja ya wachezaji ambao wana historia kubwa ndani ya nchi ya Zambia. Ukitazama takwimu alizonazo ni moja ya wachezaji ambao wamefunga mabao mengi kweli kweli. Alianza kuchezea klabu ya Zanaco, akacheza kule nchini Ureno, kachezea klabu ya Academico Viseu pamoja na Sporting Covilhã. Baadaye aliporejea Zambia ndipo akacheza klabu ya Buildcon, baadaye akajiunga na Zanaco mwaka 2020. Hivyo baada ya klabu ya Yanga kumtaka, lakini Moses Phiri akawaambia kwamba mimi ninachagua upande huu, yaani upande wa Simba. Simba tayari mambo wameanza sasa. Mchezaji wa kwanza wa kimataifa ambaye wamemsajili ni Moses Phiri. Unadhani ni nani ambaye anafuata? Hebu tusubiri. Lakini kwa upande wako, unadhani usajili huu utakwenda kuisaidia klabu ya Simba au mambo yanaweza kuwa tofauti? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Hii ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.